Jana ilikuwa ni siku ya kuadhimisha mwaka wa 19 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia jana ilikuwa ni siku ya kuzima mbio za mwenge ambazo zimekimbizwa katika mwaka huu, na vijana waliohusika ni hawa vijana 6 ambao wameifanya kazi hii kwa nchi nzima. Nilikuwa napewa briefing na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waziri anayehusika na masuala haya, lakini kwa ujumla hata mimi mwenyewe nilikuwa naona, na jana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alituwakilisha kule vizuri. Vijana hao wamefanya kazi nzuri sana. Wamemwenzi baba wa taifa kwa vitendo, kwa sababu katika miradi yote walioikagua zaidi ya 1000 na kitu, wamegundua kuna miradi mingine ambayo imetekelezwa vibaya. Gharama ni kubwa, lakini value for money haikuweza kuonekana. Na bahati nzuri vijana hawa wote ni graduate, wote ni professionals, wanajua kazi wanayoifanya. Kuna mainjinia, kuna maroya, kuna walimu, kuna maaskari. Wamefanya kazi kwa uzalendo mkubwa. Na ndiyo maana katika miradi kadhaa ambayo imejulikana katika wilaya 64 kati ya wilaya 100 na kitu, wilaya 64 kuna baadhi ya miradi ambayo ni mibaya. Na ndiyo maana jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maagizo kwamba wakuu wa wilaya wa miradi hiyo pamoja na wakurugenzi walete taarifa ni kwa namna gani wanashughulikia miradi ile kukamilika. Otherwise kwa kweli wasipoweka mikakati ya kuhakikisha miradi ile inakamilika, tutachukua hatua na hatua zitakuwa kubwa. Kwa hiyo nina uhakika yale maagizo yako Waziri Mkuu uliyoyatoa, wale wakuu wa wilaya wataeleza pamoja na wakurugenzi kwamba ni namna gani ile miradi sasa wanaitekeleza au wamepanga programu gani ya kushughulikia ile miradi. Umetoa siku ngapi?
Nimetoa siku 10
Waziri Mkuu ametoa siku 10 mpaka tarehe 25.
mpaka tarehe 25.
Kwa hiyo nina uhakika katika wilaya hizo zilizotajwa ambazo zimeguswa, na ikiwezekana pia mnaweza mkawapa taarifa ili kila mkuu wa wilaya aelewe, kila mkurugenzi wa wilaya aelewe, na wakuu wa mikoa wao waelewe kwamba katika mkoa wake kuna miradi hii na hii na hii iko kwenye wilaya hii haijakamilika, lakini sasa wanajenga mikakati ya kuikamilisha au ina maelezo zaidi au na kadhalika. Hicho nina uhakika watakifanya. Ninafahamu kuna baadhi ya wakuu wa wilaya ni wapya kabisa, wameingia kwenye maeneo ambayo wameanza hiyo kazi, lakini ninajua pia kuna wakurugenzi ambao ni wapya, tumewapeleka kule, lakini upya wao au kuku wao ni lazima washughulikie haya kwa sababu ndio wajibu wao. Lakini kuna moja ambalo nimesahau, waziri ataelezea. Katika miradi ya mwaka jana ambayo ilikuwa na gharama zaidi ya trilioni 1, Mwenge ulipita ukazindua baadhi ya miradi. Kwa utaratibu wa mwaka huu ambao waliuweka ndani ya wizara husika, wakimbiza mwenge wa mwaka huu waliipitia tena baadhi ya miradi kuicheki kama hiyo miradi bado ipo. Imegundulika kuna miradi 5 ambayo haipo. Ilizinduliwa mwaka jana, lakini wamepita mwaka huu haipo. Moja ni duka la madawa Bariadi, na lingine hijui duka gani. Hili nataka hawa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wajieleze vizuri, kwa sababu hii maana yake hawasimamii hiyo miradi iliyozinduliwa halafu baadaye kwa mfano Bariadi duka walipomaliza kulifungua lilikuwa na madawa yote, wamerudi hawa palikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo baada ya kufungua Yale maduka yakaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni kama show ya mwenge mwaka jana walipopita wakute duka limejaa pale kwenye hospitali, baadaye it's nothing. Sasa yale maelezo ya kina Mheshimiwa Waziri Mkuu lazima watoe hasa wahusika. Kwa nini wanadanganya mwenge? Kwa nini wanamdanganya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni kiini na mwanzilishi halali wa mwenge huu wa taifa, ambao madhumuni yake hayawezi mtu yoyote akayaandamana.
Kazi walifanya ni kubwa mzuri, na tulifurahi kuona kuwa wamemaliza mbio zao wakiwa salama na wamewasilisha taarifa ambayo kwa kweli imetoa picha ya namna miradi yetu inavyotekelezwa, ubora wake, mapungufu yake, lakini pia changamoto ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Mheshimiwa Rais, baada ya kupata taarifa ile jana ile ile kama ambavyo uliagiza, nilitekeleza kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi halmashauri zote 64 ambazo hazikufanya vizuri na wanatakiwa wakamilishe miradi hiyo, na wakati mwingine wachukue hatua kwa miradi ambayo thamani ya fedha haionekani, na nimewapa siku 10 kufikia tarehe 25 taarifa hiyo imeshafika ofisi ya Rais TAMISEMI, ambako wao watajumuisha miradi yote na wataileta kwetu ili tuone hatua zilizochukuliwa. Muhimu zaidi ni miradi iliyolengwa kutekelezwa ikamilike ili wananchi waendelee kutumia fursa ya miradi hiyo. Hayo ndio malengo yetu ya jumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naendelea kukushukuru kwa niaba ya ofisi yangu na watendaji wangu wote, lakini pia kwa niaba ya vijana wetu, makamanda wetu ambao pia wengi ni watumishi wa umma. Wanajua dhamana yao kwenye nchi hii, wanajua namna ambavyo wanatakiwa kuwatumikia Watanzania. Ni kuhakikishia tu kwamba walichokifanya ni ile dhamira walionayo ya kuwatumikia Watanzania. Baada ya kusema hayo, tukuahidi kwamba sekta hii tutaiboresha na tutaisimamia, na kiongozi wa Mwenge ameeleza Mwenge huu sasa wananchi wanahamasika sana, wanaupokea sana. Tunaamini tutasimamia hili ili maeneo yote Mwenge huu upokelewe kwa vishindo, lakini pia kwa kuonyesha na miradi tulionayo. Mheshimiwa Rais, tunakutakia kila laheri, endelea vizuri. Watanzania wanajua malengo yako sasa na wanaona nchi inakoelekea kwamba kuna mafanikio, na ndio kwa sababu wanaendelea kutupa ushirikiano. Mheshimiwa Rais, tutaendelea sio wasaidizi, tutaendelea kusimamia kila sekta ili malengo yetu yaliyowekwa yaweze kufikiwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niungane tu na vijana kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwanza kikubwa kazi iliyofanywa na vijana wetu wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, kwetu sisi ambao umetupa dhamana ya kusimamia mbio za Mwenge wa Uhuru, tunachotaka kusema kwa Watanzania ni kwamba kwanza tunakushukuru, ulishasema tutaendelea wote kumuenzi baba wa taifa na tutaendelea kuuenzi Mwenge wa Uhuru. Na matunda ya Mwenge wa Uhuru yamezidi kujionyesha kwa kuzingatia namna muasisi wetu alivyoasisi Mwenge wa Uhuru kuweza kumulika ndani ya nchi yetu na nje ya taifa letu. Tunamulika nini? Mheshimiwa Rais, vijana wamekueleza na sisi tumetoa taarifa yetu hapa. Kwa kipindi hiki ambacho serikali yako ya awamu ya 5 imekuja na mtazamo na mageuzi makubwa ya utendaji wa kazi ndani ya serikali, Mwenge wa Uhuru umekuwa ni chombo ambacho kinaisaidia serikali yetu kwa kiasi kikubwa sana kutuonyesha yale maeneo ambayo sisi wenyewe tunashindwa kufika, lakini Mwenge wa Uhuru umeweza kuyafikia na kutambua nini kinachoendelea tena huko chini, kuwagusa wale Watanzania wanyonge. Mheshimiwa Rais, wewe umetuagiza viongozi wote na serikali yetu ni serikali ya wanyonge. Mwenge unafika kule kwa wanyonge, kwenye halmashauri, kuangalia mahitaji yao ya maji, kuangalia mahitaji yao ya barabara, kuangalia mahitaji yao ya zahanati, kuangalia mahitaji yao ya kilimo na miundombinu mingine. Kwa hiyo unakuta kwamba Mwenge wa Uhuru umeweza kutusaidia sana kuhakikisha Watanzania pamoja na mambo mengine, huduma zinazopelekwa na serikali yako zinawafikia kwa wakati katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo hii inatosha kwa kila Mtanzania kuhakikisha na uenzi mwenge wetu wa uhuru, kwa sababu umetumika kama tunu iliyoasisiwa na baba wa taifa, lakini inaendelea kufanya kazi na sambamba na serikali yetu.
Vijana wameeleza na Watanzania wameona kwa kweli kazi nzuri iliyofanywa na vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2018. Kwangu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninachoweza kuahidi ni kwamba tutaendelea kujipanga vizuri mwaka hadi mwaka kuhakikisha kwamba heshima ya Baba wa Taifa, heshima ya mwenge wetu, lakini inaenda kugusa mahitaji halisi ya Watanzania katika ubora na viwango ambavyo Mheshimiwa Rais umeendelea kuvisimamia ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza maagizo yote ambayo mtakuwa mnatupatia, tutaendelea kutekeleza maagizo ya serikali yetu, na tunakuahidi kwamba kila kikosi tutakachokiunda kitakuwa bora zaidi ya kile kilichotangulia. Hawa wameonyesha mwaka jana walionyesha njia, wakafanya kazi nzuri. Hawa wamekuja compliment, wamefanya kazi nzuri zaidi, lakini watakaokuja mwakani watafanya kazi ya kupindukia. Kwa hiyo hiyo ndio spirit ambayo tumejiwekea kwa manufaa ya taifa lako, kwa manufaa ya taifa letu, kwa manufaa ya serikali yetu. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na tutaifanya kazi hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.